Leo tumepata wageni wa Coast Water na katika mazungumzo yetu tumekubaliana kwamba swala la maji ni swala nyeti kwa wananchi wetu na taasisi hii ya upeanaji wa maji na serikali ya kaunti tutafanya kazi pamoja ili kuweza kutoa zile changamoto ambazo zinawafanya wananchi wetu wanakosa maji. Kuna masuala nyeti ambayo pia yamekuwa yakileta utata kati ya bodi ya maji ya Pwani na vile vile hizi county government ama serikali za ugatuzi. Na swala hili tuliweza kukaa kule Tamarind na waziri wa maji na tukatatua. Ni swala ile ya kuhusu madeni yale ambayo yalikuweko kabla serikali za ugatuzi kuweza kuingia mamlakani. Na kwa kawaida madeni haya yanapaswa kuangaliwa na ile halmashauri ya mpito ama Transition Authority, na tayari ni jambo ambalo tumeshazungumza na waziri wa maji Mheshimiwa Wamalwa, na mjadala huo unaendelea pia na serikali ya kitaifa. Tumenunua ule mtambo wa kuchimbia visima ambao tunaendelea nao, na hiyo haimaanishi kwamba tukifanya hivyo hatutakuwa tunazungumza na wenzetu wa Coast Water Services Board. Kwa hivyo tutaendelea kufanya pamoja, na hakuna kazi ambayo haina changamoto. Ile tumekubaliana ni kwamba changamoto tutazichukua kwa kiutu uzima, kwa mazungumzo, ili tuone kwamba tunaweza kupatia maji watu wetu wa Kwale County.
Na katika mazungumzo yetu tumeweza kumweleza gavana miradi ile ambayo tumefanya, ile ambayo tunataka kufanya na ile ambayo tuna mipango bado iko kwa pipeline. Kwa wakati huu ule mradi mkubwa kabisa ambao tunauzungumzia na ambao ndio tumezungumza naye ili aweze kutupatia support tuufanye kwa vizuri na kwa haraka ni ule wa Mwache Dam. Hii damu ni kubwa na ikikamilika nafikiri capacity yake itakuwa ni 180,000 cubic meters. Sehemu fulani ya maji hiyo itaenda Mombasa, sehemu nyingine itabaki hapa Kwale ili zile deficit ambazo Mombasa na Kwale inapata tuweze kuzipunguza. Ukiona maji yamefungwa ni kwa sababu ya matatizo, na ndio maana tumesema tuko hapa ili tuweze kuzungumza haya matatizo tuyaondoe, ndiyo kila mwananchi aweze kupata maji.